Muungano wa upinzani ni safari, ni kama safari ya ndoa. Unajua safari ya ndoa huwezi kuifanya wiki moja ama wiki mbili, inachukua muda. Tunaongea sisi wote, tunazoeana, tunapanga mikakati yetu. Unajua kila mtu ana maono yake, vile anataka kufufua uchumi, vile anataka kuendesha serikali. Hayo yote tutayazungumzia pole pole mpaka tutakubaliana mwishowe. Mimi nawasihi Wakenya wasiwe na haraka, na najua wale ndugu zetu wako kwa serikali wanataka tuwe na haraka sana, ili tuende tuseme nimetaja mtu ni fulani and so on, alafu anze sasa porojo na shida na mambo kama hayo, ili sasa tusambaratike. Hiyo ndio mpango wao na maombi yao. Na sisi sio wajinga hivyo. Tuko na mpango, tunataka kuenda hii safari pole pole. Tunazungumza sisi wenyewe na hatuzungumzi kwa magazeti kila siku eti tunaenda huko kuzungumza kwa press conference huku eti mtu mkipanga mambo yenu, uhusiano wenu, Lydia, ukipanga mtu na mjumba yako na mnataka kupanga maneno, hii ni maneno unaenda kupanga pale kwa redio, si unaenda kuongea pale. Tunaongea kiplani, sisi pole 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 tutakuja kukubaliana. Na unajua kuunda serikali ya mseto sio kitu rahisi. Uliza Wajerumani ama Waisraeli wale ambao wameunda serikali za mseto huko mbeleni, inachukua muda. We are a complex country with complex interests and so on. Tunataka kuzungumza na kila mtu polepole, na mimi sidhani eti hiyo ni kitu utafanya kwa mwezi mmoja ama miezi miwili. Tutaenda kwa hiyo safari polepole, lakini na matumaini makubwa, kwa sababu wakati tunazungumza na wale wenzangu, tukiongea nao, unaona kila mtu, number one, tumeelewa nia ya Wakenya. Nia ya Wakenya ni kwamba tuungane sisi wote, wacha hata mambo ya upinzani, that Kenya is a united country. Tuungane sisi zote. Wakenya hawataki tugawanyike kwa misingi ya kikabila na mambo kama hayo, kwa sababu shida zetu hazibagui kabila ama jinsia na mambo kama hayo. Namba mbili, Wakenya wanataka safari hii kwa sababu wameumia vibaya sana na serikali ya udanganyifu, uongo, kudanganywa kila siku. Wanahitaji tuunde serikali ya kuwazungumzia na heshima, kuwaheshimu na kusema ukweli vile huko. Hata sera zile tutakazozitoa kusema sasa hii ndio platform yetu, tumekubaliana na tumeongea, ndio hii, itakuwa ile ya kuaminika. Watu wanasema hakika tumesema hiyo, na hatutatoa maneno 20 ama huku kudanganya wananchi. We are synthesizing our thinking and planning. We will come with a very precise agenda vile tunataka kwenda mbele, tunaizungumzia haya maneno ya kiongozi wetu wa taifa kusema vile anavyozungumza. Sisi tunaheshimu viongozi wengine, tunamheshimu hata yeye kama kiongozi wa taifa, lakini Wakenya wote waelewe kwamba unajua sisi sio serikali, kwa sababu hatutarajiwi kuwa kwenda kujenga barabara ama kusimamia sekta ya sukari Kenya, kwa sababu sisi sio serikali, sisi ni upinzani. Kazi yetu ni kusaidia Wakenya na wale watu wengine kuelewa. Tukiuliza maswali nini kilifanyika Miwani, hiyo ndio kazi yetu. Wale walipora waliiba ambao wanatudanganya hapa kusema eti oh, waliuzia sijui nani mtu ambaye hawajui, ndio wanahitaji kueleza Wakenya. Hiyo ndio kazi yetu. Lakini kule nyuma tukimaliza kuuliza maswali, na sisi tunajipanga hapa nyuma tuseme kama sisi tungekuwa kwa serikali hatuwezi kufanya privatization vile imefanywa. Mimi kama ningekuwa rais ningehakikisha kwamba nimefuata ile sheria ya privatization vile inatakikana. Wakulima wa miwa huko Western Kenya na wafanyakazi katika viwanda hivyo wanapewa share yao katika privatization, kwa sababu hivyo ndivyo sheria inasema na mambo kama hayo. Kwa hivyo tutakubaliana, tunaendelea kupata uzoefu na kujuana vizuri na kujenga uhusiano wetu. Tutafika mahali ya kuelewana. Lakini mkikumbuka hata wakati ule wa mwaka wa 2002 Mheshimiwa hayati Rais Mwai Kibaki na hayati Mheshimiwa naibu wa rais wakati huo Wamalwa Kijana na wengine akina Charity Ngilu waliamua hayo maneno miezi kama miwili ama tatu kabla ya uchaguzi. Kwa hivyo tunaenda polepole, tutafika. Ni safari na safari iko na shida zake, lakini sisi tunaamini tutafika.
Kuna wale ambao wanasema wewe na gavana Natembeya mshaweka hiyo network, wewe rais, gavana Natembeya kuwe naibu wako, alafu hata kama bado mtaelewana huko mbele, Kuja pamoja muongee, mkuwe na tuseme mtu mmoja. Personally, wewe agenda yako kuu.